Mpaka sasa hivi marekebisho yetu ya uwanja tumeshafikia kwenye 95%, imesalia kama 5% na ndani ya kipindi cha wiki moja itakuwa imeshakamilika kwa 100%, kwa sababu kazi bado inaendelea na kama unavyoshuhudia watu wako kwenye kazi na tunaenda kwa kasi kubwa. Cha kuambia Watanzania hasa hususani wananchi wa mkoa wa Ruvuma, tuna matarajio makubwa na wajiandae kupokea ugeni huo wa mechi yetu hiyo ambayo itatarajiwa kuchezwa tarehe 26 na kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo tuna hamasa na tuna hamu kubwa, tunaisubiria kwa shauku kubwa mchezo huo. Wenye hofu ni wenye hofu, na kawaida ya binadamu anaweza kuwa na hofu, lakini kwa uhalisia ni kwamba uwanja uko tayari. Labda ambacho pengine wanachokiona kinakosekana kwamba haujawekwa magoli, pengine ndio ikawa wasiwasi, lakini magoli yapo tayari, ni kiasi kazi ya kuyapachika na kuwa tayari. Kwa hiyo uwanja umetimia na mpaka kufikia siku hiyo ya mchezo utakuwa umekamilika.
Kwa jina naitwa Gabriel Mwasele, nipo hapa nasimamia marekebisho ya uwanja wa Majimaji. Maendeleo ya uwanja mpaka saizi hasa kwenye pichi tunafikia karibu 95% hivi. Kilichobaki ni kukata, kuweka magoli na kuchora. Maendeleo tunafikia hatua hiyo.
Zimebaki siku chache sasa kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Unafikiri kazi zilizobaki zinaweza kufanyika kwa wakati na uwanja ukawa kwenye hali ambayo inatakiwa kuwa nayo kabla ya mchezo?
Kwa upande wa uwanja, yani pichi, tuna uhakika wa kila kitu kufanyika kwa wakati. Kwa upande wa kazi zingine zinazoendelea, kama unavyoona mafundi wanaendelea na kazi, na nikiongea na viongozi wanaosimamia hiyo kazi wananiambia ni uhakika kwamba kufikia hizo siku ya mechi uwanja uko sawa.
Naitwa Ali Mohamed Kumchoma kama mwamuzi mstaafu, lakini mimi ni mdau wa mpira wa miguu haswa mkoani Ruvuma, na niko uwanjani hapa nikiangalia matengenezo ya uwanja na yanaridhisha kama alivyosema mwenyekiti, nilikuwa namsikia wakati anaongea hapo, hali iko mzuri, na alikuja kuja kuangalia kuhakikisha kweli tutawazi kuona huo mechi siku hiyo ikiwa uwanja uko safi. Kweli tumeridhika kabisa kama mdau tunaridhika. Hali inayo maendeleo yanayokwenda ni mazuri na uwanja uko hali safi kabisa, kama alivyosema wafanyakazi wanaendelea tena kwa kazi za nguvu kabisa. Tunaamini tutapata burudani ya kutosha siku hiyo baada ya kukamilika kwa uwanja. Tunafurahi kama wakazi wa Ruvuma, tunafurahi. Tutapata funzo kubwa kwa ujio wa mechi hii, kupata burudani ya kutosha ambayo imetuponyoka baada ya timu yetu ya Majimaji kushuka. Tutakuwa tumefarijika kwa kiasi kikubwa na tutakuwa tumejifunza kiasi ambacho tunafanya jitihada kila liwezekanalo kuhakikisha Majimaji inarudi tena ligi kuu msimu ujao. Haya tunayofanya leo mkoa wa Ruvuma, kama singekuwa mechi hiyo haya yasingefanyika, lakini nashukuru kwa nguvu za TFF zinatuwezesha sisi hapa Ruvuma kuupata uwanja ule mpya wa Majimaji kama ulivyokaa unarudi kwenye hali uhalisia wa uwanja wa Majimaji uliokuwa unafahamika kama Tanzania kwa katika viwanja bora, na hivi leo unaona vimeboreshwa zaidi. Uwanja wa Majimaji ni kwamba umekuwa mpya, na tunahakikisha timu yetu itakapokuwa inarudi ligi kuu, timu itakazokuja hapa zitafurahishwa na huu uwanja wetu. Tunafurahi sana kwa kitendo cha TFF kupeleka mechi hizi mikoani.